Ni tukio ambalo limetokea maeneo ya Kigogo Kati hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kuna huyu kijana ambaye mke wake amechukuliwa na mdogo wake, mtoto wa mama yake mdogo mdogo kabisa, amevunja kabisa yani mahusiano au ndoa yake yeye na mwanamke wake ambaye mwenyewe amesema wameishi zaidi ya miaka 10 na Mwenyezi Mungu amewajalia watoto wawili wa kike na wa kiume. Lakini penzi hili limekuja kuisha baada ya mdogo wake kuingia katika familia yake, yani mdogo wake wa kiume kuja hapo na kuanza mahusiano ya kimapenzi baina ya mke wake na huyo mdogo wake. Na anasema mdogo wake alikuwa anaishi Tabata, lakini mdogo wake alitoka Tabata akaja nyumbani kwao pale Kigogo kama vile kwa kujificha, kwa sababu huko kwao alitoroka kama kulikuwa kuna issue, kuna kesi inamuhusu. Kwa hiyo akawa ameondoka nyumbani kwao akawa amekuja hapo Kigogo kama kujificha kwa ndugu yake. Ndugu yake anasema kwa vile ni mtoto wa mama yake mdogo, yeye alimpokea akijua kama ni ndugu yake. Lakini baada ya kufika tu hapo, kumbe akaanzisha mahusiano ya kimapenzi na mke wake. Sasa basi, cha ajabu ambacho kimetokea, pamoja na kaka mtu kugundua kwamba mdogo wake anatembea na mke wake, lakini huyo kijana hakuondoka. Yaani aliondoka tu na akarudi, kwa sababu hayo mambo yalipotokea walienda mpaka polisi, walipelekana mpaka polisi, mpaka kwa mjumbe na nini na nini. Lakini baadaye alirudi tena hapo hapo nyumbani kwa ndugu yake na akawa anakaa hapo hapo. Hicho ndo kilichonishangaza mimi. Sasa unajua huyu kijana yeye ni mwanadamu, akajisemea mwenyewe, mimi anapata hasira sana, nilipata hasira mpaka nikatamani kuwadhuru. Ni mwanadamu, umeelewa? Matukio mengi sana ya mauaji ya kimapenzi huwa yanatokea kwa staili kama hii, lakini huyu kijana tu ana Mungu wake kwenye nafsi yake. Aliweza kuvumilia, aliumia na akaweza kuvumilia, akaacha akaenda kwa mjumbe kuomba, jamani, naomba mwambieni mke wangu basi aondoke, kwa sababu kila akimwambia ondoka na huyu mpenzi wako basi mkaishi huko, yule mwanamke anamwambia mimi siondoki mpaka unipe 300,000 ya kuishi na mimi. Umeona? Sasa ndio akawa amenitafuta mimi kutaka kupata msaada wa kuweza kumsaidia huyu mwanamke na huyu mwanaume waweze kuondoka hapo nyumbani, kwa sababu kwanza vitendo alivyokuwa anavifanya ni vitendo vya aibu, havipendezi kokote. Yaani sijui niseme, afu mbaya zaidi mwenyewe huyo baba mwenye nyumba analala chini chini kabisa, halafu huyo mwanamke na huyo mdogo mtu, yani huyo mdogo wa mtu huyo na mke mtu wanalala kitandani. Yeye mwenyewe mwenye kitanda chake anasema analala chini kwa sababu yule mwanamke alimwambia hichi kitanda nataka nilalie na watoto. Kwa hiyo amekichukua amekiweka chumba chao ambacho walikuwa wanakaa, na yule mvulana akawa anakaa kwenye chumba chake huku peke yake. Kwa hiyo nimezungumza nao kijana kwa upana tu, msikilize, ambapo yeye atakuelezea vizuri juu ya sakata hilo mwanzo mpaka mwisho.
Ndio Dagea, huyu mke wangu nimekaa naye miaka 10 tangu 2011 mpaka sasa, na nimezaa naye watoto wawili.
Meza
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 ambaye yuko darasa la 3 shule. Huyu wa pili yuko ana miaka, anaenda miaka 5 sasa hivi. Mwezi wa 3 tarehe 20 nakumbuka hii juzi alikuja mdogo wangu ambaye mtoto wangu wa mamangu mdogo.
hii juzi.
Mamangu mdogo baada ya mama ambaye anakaa Tabata, mamangu mdogo amjenga Kisukuru. Akaja, bwana bro, vipi safi. Na huyo mtoto tangu anazaliwa mimi nimemlea, nimemkuza nini, sasa hivi ameshakuwa kijana mkubwa tu. Nikamwambia bwana pa, kwa vile ndugu yangu haina shida. Kaja kunitembelea. Imefika jioni, mbona uondoki? Brother, mimi nataka nilale. Nikamwambia lakini nyumbani umeaga? Nyumbani nimeaga. Poa, lala. Mke wangu mpe shuka kwa sababu chumba na sebule. Mpe shuka lale sebuleni kwa peti mwenyewe alipo, kampa shuka akalala. Kisha nikawasiliana mama yake, mamangu mdogo. Bwana mwanao yupo huku vipi? Kaa naye mweleweshe maisha yalivyo, huyo hapo sijui na nini huku, kwanza huku anatafutwa sana, huku anaharibu sana. Yaani kifupi yule mtoto ni iko mazingira ya kipanya road yani. Ehe. Kasema mdogo wangu, nimesikia habari zako, ila mimi naomba hapa utulie. Tulia, taangalia chochote tunachopata au nikipata mishimishi yote ya biashara nitakuwa najichanganya na wewe. Sawa sawa bro. Zikaenda mawiki mawiki. Sasa ikawa nikitoka asubuhi mimi nikurudi jioni, siwezi kurudi hata mchana. Mimi nikitoka asubuhi napiga ndefu jioni, bwana hela kula hiyo hapo, pikeni, fanyeni hivi na hivi kama ndugu zangu nawahudumia. Na yule sikuwa na mashaka naye, si ndugu yangu, sina lile wala lile.
Si mdogo wako?
Sasa kila nikija naambiwa na watu, bwana Jose vipi safi? Mbona ndugu wako anajifungia sana ndani na mke wako, saa nyingine watoto wanacheza nje, ajali watoto. Nikamwambia mimi sielewi lolote. Kaja kumuuliza. Kwa hiyo nikawa naona kile kitendo kule wanakaa ndani, wanajifungia ndani.
Mara mimi nishakuta.
Wewe ushawahi kukuta?
Siku nimerudi jioni mapema tu, nimekuta wapo ndani sebuleni wamekaa. Mdogo wangu kavaa boxer, mke wangu kakaa na kanga moja. Sijui walichokuwa wanachafanya, lakini mimi nimekuja nimekuta katika mazingira yale. Sikuwafumania yani. Kaambia, "Oh, mke wangu, mbona sikuelewi hapa sasa hivi hapa nyumbani? Wewe na shemeji yako vipi?" "Hamna, wewe unahisi vingine. Wewe si mdogo wako, wewe unanihisi vingine. Wewe unahisi mimi naweza kutembea na mdogo wako? Siwezi. Mimi ushanzoea mke wako, mimi nakaga na kanga." Sawa. Kukaa na kanga moja sio mbaya, lakini kwa shemeji yako inakuwaje? Nagea baada ya kumwambia hivyo akasema, bwana mimi ndugu yako sina sitembei naye. Wewe unanihisi hivi. Nikasema haya yanaongewa yapo, mimi nitakuja kuona. Mimi nikaa naendelea na shughuli zangu. Na siku narudi nyumbani siku nyingine, inafika saa 2 usiku mke wangu ananiaga. Mdogo wangu yuko nje amekaa, anavuta misigara yake. Yuko nje amekaa. Mke wangu ananiambia, bwana mume wangu naenda hapo juu narudi. Sawa, hamna shida. Kugeuka hivi mdogo wangu simuoni. Dagia sikufichi, mara ya kwanza amerudi saa 7 usiku
Karudi sasa
na mke wangu.
huyo ndugu yako.
Kaambia nyie mbona siwaelewi? Mmetoka wapi? Ah, tulikuwa hapo, mdogo wako alikuwa anajisikia vibaya, tumetembea hadi Mbuyuni, tumezunguka hadi Magomeni, tukarudi. Nikamwambia sawa, anajisikia vibaya, mbona mjanishirikisha? Na maana ndugu yangu anajisikia vibaya, na maana mimi siruhusiwi hata kwenye huo muungano wenu. Au tuseme bwana mume wangu, hebu tumsindikize mdogo wetu tumtoe mara moja turudi nyumbani. Ah, hamna shida. Kaka nikasema hamna shida, ingieni sawa. Kana navumilia. Wakaingia ndani, kafunga mlango, tukalala. Pita siku 4 tena kile kitendo kikarudia. Kasema hapana, leo nataka nihakikishe hao wanaendaga wapi. Kweli nimekaa mpaka saa 6 hawajarudi. Mimi nikafunga mlango wangu mdogo mdogo. Nikatembea na njia msikitini, Mbuyuni mpaka TZF pale karibu na kituo kipya. Na waona watu wanatoka kule wameshikana mikono kama mtu na mpenzi wake. Wanakuja huko kama wanatoka kwa Mbuyuni kule. Mimi nikawa nimejificha kwenye haya mabanda. Kila wanapiga hatua nawafuata. Kila wanapiga hatua nawafuata. Si usiku hawanijui. Na hiyo ni kwa sababu ni ndugu zangu, huwezi jua hao wanapata tatizo gani usiku. Fika shule ya Kigogo pale wakageukiana afu wakakumbatiana kama vile wanapiga romance. Mimi nikatokea hapo nikamwambia, pose gani mnafanya hapa? Yaani hicho kitendo mnanifanyia wewe mdogo wangu kweli unanifanyia mimi hivyo kweli? Yule mke wangu akaona, akamvuta mkono hivi akarudi walipotokea. Mimi nikarudi nyumbani. Na hasira ya dadangu akasema nikachukue kisu au panga nikawamalize, lakini Mungu alinisaidia yani. Na Mungu alinisaidia nikawa nafikiria mbali, je, hawa binadamu nikija kuwaua mimi naishi mazingira gani? Mimi mtoto pekee kwa mama yangu. Mama yangu ataishi mazingira gani? Nitaenda kuozea Segerea. Sio kesi. Nikawa namuomba Mungu anipe ujasiri. Umekucha, imefika saa 12 wanarudi.
Saa 12.
Asubuhi. Wamerudi siku ndo nikafanya fujo. Nikamtolea vitu vyake vyote nje. Nikamwambia mimi naomba hapa kwangu uondoke.
Yule mdogo wako sasa mkeo wote ukawafukuza,
Mdogo wangu na mke wangu naomba niondoke hapa kwangu. Tuondoke vipi? Kama vipi tugawane vitu? Nikamwambia mama, vitu hivyo hapo, mimi sinaga vitu. Sina shida na vitu. Vitu tulivyochuma hivyo hapo. Ukitaka ondoka, ukitaka chukua. Mimi nikaenda zangu kazini. Nimerudi kweli nasikia alipiga simu kwa mdogo, na mdogo wake Mbezi. Alimpigia simu akamtumia hela. Akakodi keri. Ndio akachukua vile vitu siku ile.
akaondoka mkeo, watoto wakaacha.
Akaondoka. Watoto na yule watoto wamewaacha, na alimwaga mjumbe hapa. Mjumbe, angalia wajukuu wako. Na yule kijana yupo anasaidia vitu. Mimi narudi jioni nakuta watoto wanazuura ovyo nje. Kuangalia ndani hamna kitu. Hadi godoro kila kitu amechukua. Mimi nikaja nikasema hapa nikimwelezea mjumbe sitaweza, ngoja niandike barua fulani fupisho ili aje ayaone jinsi nilivyo nani nilivyopata hiyo misukosuko. Kweli asubuhi, kesho yake asubuhi nikaja kumuelezea mjumbe, nikampa na hiyo barua. Akasema sasa hapa nakushauri nenda polisi. Nikamwambia sawa, polisi nitaenda, naomba nani. Akanipa kweli ya udhibitisho kwenda polisi. Kwa hiyo akapewa kesi.
Na hapo mdogo wako alikuwa ameondoka, hakuwepo.
Wote wameondoka.
Mtu alikuwa kwa
Wote wameenda Mbezi huko. Kesho yake ndo tukaenda na Datu mjumbe wangu. Nimefika Mbezi kweli tuliwakuta wote wapo. Mke wangu, mdogo mtu, huyo mtuhumiwa na mwenye nyumba alikuwepo. Mjumbe kafika pale, mimi mjumbe hivi na hivi, jamani barua zenu hizi hapa, mnaitwa polisi. Kwanza siku hiyo hiyo huyu mke wangu akarudi nyumbani jioni na watoto. Ehe, inakuwaje? Nikamwambia inakuwaje unaitwa polisi? Saa ngapi? Nikamwambia asubuhi ufike saa 3 polisi. Sawa, nitakuja. Watoto wanasikia njaa. Nikamwambia sawa. Tata nikatoa hela wapikie. Kweli kawapikia hapo hapo, kawapikia watoto. Nikamwambia kwa hiyo Unabaki uende polisi kesho unaondoka. Mimi naondoka. Kweli akaondoka. Kesi ikaanza, yani fujo zikaanza. Unaniweka polisi. Ulifikiri mimi nitakufa? Wewe mwanaume gani? Unaweza kumweka mke wako polisi siku tatu, sijui na nini. Mimi ndio ule ule msimamo wangu, siwezi kuwa na wewe tena. Siwezi kuishi na wewe. Sijui na nikamwambia sawa, yote sawa. Lakini hawa watoto tunafanyaje? Hawa watoto wewe kwani huwezi kuwa baba mtu, huwezi kuwalea. Wewe utawalea, utawatafutia tu hela ya kula. Baada ya hapo imefika saa 10 jioni dagea. Mwanamke kaondoka saa 10 jioni. Karudi kesho yake. Kesho yake asubuhi ndo karudi. Sijui alipolala. Amerudi kesho yake, arudi kesho yake. Kama muda tu bana huyu mtu hajatulia bado. Sasa turudi polisi, kaambia datu, achana naye. Tusirudi hata polisi. Tuangalie anaendelea vipi na msimamo wake. Kweli tumeangalia mambo yale yale. Anaondoka, anarudi muda anaotaka. Anaondoka, anarudi muda anaotaka. Sasa kaondoka jioni, akarudi saa 4. Mimi naweza nikafunga mlango, akakibenjo, yule mlango wangu haufungi vizuri, kuna jinsi anafanya na benjo anaingia ndani. Umeona? Mimi nikawa na hapo hii nyumba ya wazazi wangu yote.
Hii nyumba wewe ni ya mamako.
Hii nyumba kubwa na kuna nyumba ndogo ambayo ndio hii tunaishi mimi na yeye. Ndio nyumba kubwa, nyumba kubwa sasa hivi kuna mpangaji huyu, vyumba vingine havina wapangaji.
Nyumba kubwa mmepangisha.
Na nyumba ya ndani mama ndio mama anakaa, ila sasa hivi hayupo. Kila akija matatizo kama haya yanatokea. Kaona sio kesi. Nikawa naangalia tu. Saa nyingine nikawa sasa silali naye sasa. Kwanza hapo baada ya yote kutokea matatizo yote na miezi hii miwili sijamjua undani wake na siwezi. Sababu siwezi jua huko ameshatembea na wangapi.
Ni sawa.
Ni kufichi Mungu anaona sijatembea naye mpaka sasa hivi. Akilala namwacha alale chumbani, nalala sebuleni. Anasiana simu zake, oya sijui vipi na nini na nini, anatoka. Kipindi hicho mdogo wangu nasikia naye anakuja lakini afiki hapa, sasa nishamkataza. Afiki hapa. Wanaishia uwanja wa Target huko wanafanya mambo yao, anarudi nyumbani baadaye. Unaona? Baada ya hapo ile swala nikawa nimefikisha kwa wazazi wa mdogo wangu. Kwanza siku ile nilipotoka polisi nilienda Tabata kwa mamake.
Kwa mamake.
Nikamwambia mama mdogo, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ina maana huyu mdogo wangu umemtuma aje avuruge ndoa yangu au? Kwani vipi? Nikamwambia amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Basi tutamuonya, sisi tutakuja huko, hakuna lolote. Tuongea tufanya nini? Mpaka imefikia mahali ananitishia.
Nani?
Mke wangu ananitishia amani.
Anakwambia?
Bwana wewe ukiendelea kunifuatilia mimi nitakuja kukuua. Yaani tutaenda Segerea, tutakuja kuuana hapa nyumbani.
Sasa anasubiri nini hapa?
Na nimeshamwambia anachotaka. Nikamwambia kwa wewe unatakaje? Akasema mimi nachotaka kwanza vitu vyangu vimepotea.
Kwa hiyo
Nachotaka unilipe hela 300,000 nitafute chumba nipange. Nikamwambia sasa mimi nikutafutie chumba upange. Kwa lipi yani? Akati tumeshaachana. Na mimi sijakuoa ndio umeniacha mimi, umesema kwamba mimi na wewe basi. Inawaje nikutafutie mimi chumba upange? Ndio hivyo. Nitafutie chumba nipange, kila siku nipe 10,000 au tukaandikiane kwa datu. Baada ya mwezi ifike 300,000 nikapange chumba. Lakini hapa kwenu siwezi kuondoka. Umeona?
Na huyo ndugu yako sasa imekuwaje amerudi?
Huyo ndugu yangu sijui amerudisha na vipi. Kwa sababu mimi muda mwingi sikai nyumbani hapa Dagea. Sikai nyumbani muda mwingi, mimi ni mtu wa kutafuta hela. Umeona? Na mishemishe zangu datu anazielewa. Narudi nakuta juzi mvua ilivyonyesha ndio nimemshuhudia live anatoa kwa sababu ndani kwa mama kuna chemchem, wanatoa wote maji. Ndio nikamfuata ndugu yangu hapa nikamwambia wewe ndugu yangu ni hivi na hivi na hivi. Kwa nini unawaacha? Nikamwambia sasa nikiwaacha nianzie wapi? Hawa watu ni hivi na hivi. Je, nikisema nifanye uamuzi niwatoe kwa nguvu, mimi sina ushirikiano na mtu yoyote, sina msaidizi wowote. Wakija kunikata mapanga inakuwaje? Na huyu dogo ni panya, ni mtu ambaye alishindikana, ana makampani Vingunguti sijui wapi wapi na wapi, inakuwaje? Basi mimi nitafanya usaidizi. Ndio akaja kwa Datu akamuelezea. Datu pia nikaja kumjuza nikamwambia Datu, hawa watu wapo ndani.
Kwa mpaka leo hapa.
Mpaka sasa hivi wanaishi kama mke na mume, mpaka sasa hivi wapo.
Wapo wamelala ndani sasa hivi.
Wapo wamelala. Dagea, mimi nilikuwa na vitu vya samani sana. Nilikuwa na vitu vya samani ndani, vitu vyote vimeisha.
Jana katoka, mimi nimemtukana pale.
Huyo mwanamke?
Mwanamume nikamwambia wewe Ina maana bado tu unaendelea kumvunjia kaka yako ndoa eh? Unalo ulilolikusudia pale.
Sikatai kukaa na watoto akae nao, mimi nachotaka niishi maisha yangu free. Nianze maisha yangu upya. Kama nitampata mwenzangu nianze kuishi naye
Sasa anaweza
Yaani kukaa na watoto
upya. Wanapitia mgongo wangu kwa ajili ya watoto wanakula wao. Mimi natafuta mimi, wanakula wao.
Wewe huwezi
Kwa sababu yule kijana ni Mario, hana chochote, hana maisha yoyote.
Ndio.
Ana nini mteremko. Kitanda cha nilichonunua mimi cha samani, tena kitanda cha kile cha 300,000, kile cha kurembwa kile, godoro la
Kitanda.
Pita.
200,000 wamechukua, wanaishi wenyewe. Mimi nalala chini.
Hii asipo.
Mimi nalala chini.
Njoo.
Anavyosema kitanda ni cha watoto. Vitu vyote ni vya
Kwa kitanda cha watoto kachukue mwenyewe unalala chini.
mimi nalala chini kwenye kapeti.
Analala na nini?
analala na mdogo wake huyo.
Sasa hivi dagi hata twende sasa hivi wapo twende.
Msaada wake mkubwa alikuwa anaomba tu huyo mwanamke aondoke na huyo mdogo wake, kwa sababu vitu wanavyovifanya vinamuumiza. Wanalala wote, wanaamka wote, hela anatoa yeye, anahangaika, anaenda kutafuta hela ya chakula analeta, halafu mwanamke anapika anakula na huyo shemeji mtu, umeelewa eh? Pamoja na watoto. Yeye mwenyewe saa nyingine anaweza arudi hata asile chakula kutokana na mazingira mle ndani hayampendezi, hapendi kitu ambacho anakifanya mke wake na mdogo wake. Lakini ndio hivyo, mwanamke alishamwambia atoke, wakati kwenye hiyo nyumba ni nyumba ya wazazi wake na huyo mvulana.
Ninachotaka kwamba hawa watu waondoke hapa, mimi niishi kwa amani.
Kwa kweli hilo ndo la msingi.
Kwa sababu mwili wote ushaingia ganzi. Yaani moyo wa kumpenda tena mwanangu siwezi. Niko lazima nitafute maisha yangu mengine, mke wangu mwingine nianze kuishi naye. Nianze maisha upya.
No, kwa hiyo saizi wanalala kitanda chako.
Wamo ndani humo.
Wanalala wote.
Wewe dada ana aibu.
Yaani mwanaume yule anakuja saa 5, siku nyingine saa 4 kama hivi wamo, kapita ule mkanga karanga ule. Nikamhoji vizuri sana akanambia wamo ndani.
Kwa shida yako tu waondoke.
Waondoke, waondoke niishi kwa uhuru yani. Niishi kwa uhuru.
Kaa na watoto wako.
Huwezi kuniambia eti mimi nikutafutie la kupanga.
Wakati ana mwanaume mwingine.
Wakati ana mwanamume, kwa nini
Mimi nataka hela ya kupanga, chukua kitanda na godoro nenda kauze upange.
uza?
Na yeye mwenyewe huyu mwambieni awe na msimamo.
Mimi nina msimamo mmoja.
Kwa sababu mimi ninapomsaidia toka lilitokea tukio hili niko naye Bennett. Umenielewa? Awe na msimamo.
Mimi nina msimamo mmoja Dagea.
Asijivuruge kichwani.
Dagea, mimi nina msimamo mmoja.
Lilobakia ni padogo tu hapa.
Nina msimamo mmoja. Mimi nina msimamo mmoja.
Si umeshachoka unataka aondoke.
Nimeshachoka, aondoke.
Mara mwisho alikuja kwangu mwanamke hapo.
Kwa fanyaje?
Alipokuja mimi nikaongea naye. Nikamwambia sasa nyinyi maisha yenu mtaishi vipi? Hebu nipe ukweli. Akasema mimi simtaki.
Mwanamke.
Mwanamke sasa maisha mpaka nini hapa?
Sasa mimi simtaki. Unaona, nikamuuliza sasa unasemaje? Kiasi kidogo anatokea huyu. Huyu akanambia Datu, mwambie huyu mwanamke arejeshe moyo wake ili tuishi kama zamani. Yule akasema mimi nataka 300,000. Huyu akajikomment akasema mimi nikienda kazini nitakuwa naleta kwa Datu 5,000, 3,000, elfu ngapi, 5,000. Unajua kumtoka mwanamke kwenye moyo ni kazi.
Ngumu.
Basi, unaona? Lakini kwa kweli mwanamke yeye anasema huyu hamtaki.
Sasa hutakiwi tena wa nini mdogo wangu? Si achane naye.
Mimi mwenyewe Dagea nimeshaachana naye.
Uzuri jambo lao ni kwamba linajulikana kwa mjumbe, linajulikana polisi. Kote polisi walikuwa wanafahamu jambo lao pamoja na mjumbe. Lakini tu yule mwanamke alidai kumwambia mwanaume kwamba amsamehe na nini, lakini kumbe wembe ndo ule ule, bado alikuwa anaendelea kutembea na shemeji yake na ujeuri na nini na mambo kama yote. Sasa basi, kesho Mungu akipenda utaweza kupata mwendelezo, kwa sababu tulikwenda mimi mjumbe pamoja na mvulana na kijana mwingine, tulikwenda pale ambako yupo yule mke wa yule bwana pamoja na mdogo mtu, ambako kweli tuliwakuta. Ukitaka kujua yani tulivyowakuta mambo yalikuwaje na nini na nini, wewe kesho usikose tena kuingia katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, vile vile uweze kuona baada ya kufika mambo yalikuwaje. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.